Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Mtanzania, ninayo taarifa ambayo inatoka pale mkoani Iringa, mkoa wa Iringa, mkoa ambao unaongozwa na mkuu wa mkoa anaitwa Ally Hapi. Yeye alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na kisha kuhamishiwa pale mkoa wa Iringa. Na pale bwana, ni taarifa inayomhusu kigogo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye huyu si mwingine bali ni mstahiki meya. Meya huyu ni mstahiki meya wa pale Manispaa ya Iringa, anaitwa Alex Kimbe. Yeye bwana amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani pale Iringa kwa tuhuma za kupokea rushwa kutoka kwa mzabuni anayekusanya ushuru wa manispaa hiyo. Katika taarifa ambayo imethibitishwa na mkuu wa mkoa wa pale Iringa anaitwa Ally Hapi, ameweza kutweet kwamba Meya Kimbe alimtaka mkurugenzi wa kampuni hiyo kumpa rushwa ili amsaidie kumpa tenda ya kukusanya ushuru wa manispaa ya Iringa. Lakini vile vile akaandika kwamba TAKUKURU imemkamata na pesa za mzigo ambazo meya alimtaka mzabuni ampelekee hotelini. Utaratibu unafanyika na atafikishwa mahakamani. Twitter nyingine ana tweet kwamba vita dhidi ya rushwa ni moja ya agenda ya serikali ya awamu ya 5. Sisi mkoa wa Iringa tunaendelea kupambana na rushwa popote ilipo bila kujali itikadi ya mtu. Kadhalika akaongeza nyingine tweet, anasema yoyote atakayejiingiza kwenye vitendo vya rushwa katika michakato ya manunuzi ya halmashauri ya Iringa hatabaki salama kamwe. RC Hapi ameweza kutweet hiyo katika mtandao wake official katika mtandao wake rasmi wa Twitter. Sawa bwana. Sasa huyu mstahiki meya ama meya ameweza kukamatwa na sababu zake zimetajwa kwamba ni tuhuma za kupokea rushwa ambapo ni kinyume na sheria ya makosa ya jinai nchini. Vile vile taarifa za kukamatwa kwa meya huyu zilianza kusambaa jana katika mitandao ya kijamii zikimtaja meya huyo kwamba alikuwa kwenye moja ya hoteli mjini Iringa pale ambako alikutwa na fedha hizo baada ya kuwekewa mtego. Mbunge wa Iringa mjini pale anaitwa Peter Msigwa, yeye amethibitisha kukamatwa kwa meya wake wa manispaa ya Iringa mjini, ambapo amesema ni kweli kiongozi meya amekamatwa na mimi niko Dodoma, nitahakikisha mpaka mchana nalifuatilia swala hilo. Meya Alex Kimbe amekuwa akiingia kwenye migogoro ya mara kwa mara na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kutokana na sababu mbalimbali za kiutawala, ambapo pia hivi karibuni alinukuliwa akimtaka mkuu huyo wa mkoa kuomba radhi. Kwa kiongozi mzuri anapaswa ajitafakari kama waziri ameomba radhi kwa niaba yake yeye, pia mkuu wa mkoa aombe radhi, lakini pia unakumbuka mambo yale yale ambayo sio tuliyasema kwamba anakiuka sheria. Alex Kimbe alinukuliwa akisema kwamba mkuu wa mkoa bwana anatakiwa aombe radhi. Sasa wengi wanahusisha kukamatwa kwake na mgogoro huu ulioko kati yake yeye na mkuu huyo wa mkoa Ally Hapi. Na kwa kina tu taarifa hii ni kwamba pia John Heche, huyu ni mbunge wa Chadema, naye pale ameweza kwenda kwenye mtandao wake wa Twitter na kuzungumzia tukio la kukamatwa kwa meya huyu. Anasema kwamba bahati mbaya walishindwa kumtoa kwa kumnunua, sasa wamemchongea kesi hii. Huyo mkuu wa mkoa kageuza kila mpaka, yeye ndio amekuwa msemaji wa TAKUKURU. Vyombo vyetu na idara zibadilike, zisitumiwe na wanasiasa kujeruhi wengine. Nasema kwamba John Heche, mbunge machachari huyu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ana tweet kwamba bahati mbaya walishindwa kumtoa kwa kumnunua, sasa wamemchongea kesi. Huyu mkuu wa mkoa kageuza kila mpaka, yeye ndio amekuwa msemaji wa TAKUKURU. Vyombo vyetu na idara zibadilike, zisitumiwe na wanasiasa kujeruhi wengine. Akiwa na maana kwamba pengine kuna tetesi kwamba CCM walitaka kumnunua huyu meya ili ahamie CCM. Kama ilivyo kawaida, Chadema huwa wamekuwa wakilalama kwamba CCM wamekuwa na tabia ya kununua viongozi kutoka upinzani, wakiwemo madiwani na wabunge, na ujue huyu pia ni diwani, mpaka unakuwa meya lazima uwe diwani. Kwa hivyo inasemekana kwamba kwa mujibu wa Heche labda walitaka kumnunua, kwa hiyo wameshindwa, mwisho wa siku wameamua kumtafutia kesi. Lakini ukweli ni kwamba watakaotuambia ni kweli kuna mgogoro wa binafsi ni mahakama, kwa sababu ndio chombo pekee chenye uwezo wa kuthibitisha haya.
Haya mengine yanayosemwa na wanasiasa bado tu yanabaki kuwa maneno ya wanasiasa, lakini mwisho wa siku kuna vyombo, kuna muhimili wa mahakama ambao ndio wenye mamlaka ya kuweza kumhukumu mtu moja kwa moja kwamba wewe bwana ni mpokea rushwa, mla rushwa, ama wewe tunakusafisha uko safi, kwa maana ya kuachiwa huru. Kwa hiyo tusikilizie hiyo kesi itaendaje, akishafikishwa mahakamani tutajua mengi zaidi ya haya. Na ikumbuke kwamba pia Hapi alipata kuita waandishi wa habari na kuzungumza nao, ambapo alisema alikamatwa akiwa anapokea rushwa majira ya jana saa 11 kuelekea saa 12 katika hoteli ya Gento Hill kutoka kwa mzabuni ambaye amepewa kazi ya kukusanya ushuru pale. Anasema TAKUKURU imekuwa ikifanya uchunguzi na kugundua kuna watumishi ambao wanapokea rushwa kutoka kwa wananchi na wazabuni mbalimbali. Meya amekamatwa na TAKUKURU akiwa katika hoteli ya Gento Hills akipokea rushwa kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Gracias kwa madai alimwahidi kumpa tenda ya kukusanya ushuru na ujenzi wa mkoa hapa. Hivyo baada ya kufuatilia TAKUKURU alimkamata na sasa anashikiliwa baada ya kumilikiwa kukamilika kwa taratibu atafikishwa mahakamani. Hali Hapi anazidi kufunguka. Hapi anasema kumekuweko na tuhuma kadhaa za rushwa katika halmashauri ya mkoa wa Iringa ziko zinazohusu viwanja. Wananchi wanalalamika madiwani wanajigawia viwanja kinyume na sheria. Wananchi wanalalamika kunyimwa vibali vya ujenzi mpaka watoe rushwa. Kuna tuhuma za utoaji zabuni kwa misingi ya rushwa na upendeleo, jambo ambalo TAKUKURU imefanya uchunguzi na kufanikiwa kumkamata meya huyo. Hapi amewaonya watendaji, viongozi na watumishi wa umma wajiepushe na vitendo vya rushwa na kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa kabisa inayomhusu kigogo huyu wa Chadema aliyetiwa mikononi mwa polisi kwa tuhuma za kupokea rushwa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.